Kwenye Biblia kuna kisa kimoja cha mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Mtu huyu alikuwa kipofu kutoka siku ile amezaliwa tumboni mwa mama yake, na wakati huu sasa amekaa kwenye pembezoni mwa njia akiomba msaada. Maana hata sasa unafahamu kwamba vipofu mara nyingi hawana uwezo wa kufanya kazi zao wenyewe, kwa wamekaa kuomba msaada pembezoni mwa njia. Wengine wako mijini, wengine kila sehemu mtu amekaa kama kipofu akiomba msaada. Kwa hiyo kipofu alikuwa amekaa pembeni mwa njia akiomba msaada. Wakati huu Bartimayo akiwa amekaa pembezoni mwa njia anaomba msaada, alisikia sauti ya Yesu akipita. Na Yesu akipita, watu wengi walikuwa wakimfuata. Kwa Bartimayo naye akaita, "Mwana wa Daudi, ee Yesu, unirehemu." Watu wakamzuia ili kwamba asiweze kumwita Yesu. Lakini Bartimayo akapaza sauti zaidi, "Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu." Wakati akiipaza sauti yake, Yesu naye akamsikia, akamwita, akawaambia watu wake, "Mwiteni." Wakamwita, wakamwambia, "Inuka, jipe moyo, anakuita." Bartimayo akasimama, akaruka kwa furaha na kumsogelea Yesu. Yesu akamuuliza, "Wataka nikufanyie nini?" Bartimayo akamwambia, "Mwalimu wangu, ninataka nipate kuona." Anataka apate kuona. Kisa hichi kinamaliziwa kwa kusema Yesu akamwambia Bartimayo, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Hapa tulipo wengi tuna shida mbalimbali na tunahitaji kuponywa shida zetu. Mwenye uwezo wa kuziponya shida zetu si mwingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Na wakati huu anapita, anasikiliza maombi yetu. Sio kwamba hayajui. Wakati Yesu anamwona Bartimayo alijua kabisa huyu mtu ni kipofu, perhaps anahitaji kuona. Lakini kwa nini amuulize kwamba wataka nikufanyie nini? Maana yake ni kwamba alitaka Bartimayo ahitaje shida yake kwa jina. Leo hii anahitaji uhitaje shida yako kwa jina. Kwa nini unasita? Mwambie lililo sumbuko lako, naye jibu lake ni jepesi, kwa sababu yeye ana moyo wa kujali. Atataja, atakwambia imani yako imekuponya nawe utapona. Lakini wakati Bartimayo anamuita Yesu, wanafunzi wa Yesu walikuwa wakimzuia Bartimayo. Sikia, hata kama mtu amekuzuia kufanya jambo ambalo unaliona ni sahihi kwa Mungu wako, usikate tamaa. Maana baada ya Yesu kumwita Bartimayo, wanafunzi wake wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Maana yake ni kwamba hao hao waliokuwa wakimzuia, hao hao wakageuka kuwa msaada kwake, hao hao wakamtia moyo, usikate tamaa, songa mbele mpaka mwisho wa safari, nawe hutajuta. Yesu atakuponya shida zako, utasimama kwa nguvu mpya.